Ndio utapata hata linapotokea jambo ambalo kwamba si zuri, si zuri, ukikatazwa jambo lile usilifanye kwa kutafutia mali, wewe tayari huwa unatokwa na povu. Mfano twaona uno hapa ambao kwamba tuliwahi kulizungumzia juzi, uzaji wa miraa na uzaji wa muguka ni moja katika wenye kutuletea mali, si ndio? Hata serikali wenyewe wajua kwamba kuna pato ambapo kwamba hutokea katika uuzaji wa muguka, ndio maana hata wakaweza kuwekeza milioni 500 ili waendeleze kukuza mmea hunu, kwa sababu una mapato mengi. Una mapato kwenye nchi yetu ya Kenya na una mapato kwenye nchi ya jirani Somalia mojawapo ikiwa, na una mapato kila mahali. Sasa ndio wakaekeza, mengine hayana mapato, pesa zaweza kutoka kwa njia ambayo kwamba yenye kuleta mapato. Juzi tulifanya maandamano walimu, madaktari walifanya maandamano, wakaambiwa pesa hakuna, pesa hakuna, lakini zikaweza kutolewa, sijui zilitoka wapi, kwa njia ya kukuza mmea wa muguka ili uje tuangamize. Viko viwanja vya kukuzwa. Si majali yetu kuzungumza mambo kama haya, lakini tuyazungumze, fahadith wala haraja, shay bi shay yuzkar. Kuna viwanja vya korosho kwetu vimeangamia, pesa ziwapi? Mbona tupewi? Kuna uvuvi, ukienda pale World Port pale kuna soko la samaki pale limekuwa ndara ndara, hata mataa hamna, hata mataa hamna, pesa ziko wapi? Kuna minazi yataka kuhamirishwa, minazi ambayo kwamba husaidia kwa kila njia, mbona pesa zitolewi? Lakini katika ukuzaji wa muguka tuko tayari kutoa pesa, huku kwetu tusipewe pesa, kwa sababu sisi ni watu tuliolala, ni watu ambao kwamba tunapenda starehe sana.